Bima Pub, urahisi wa maisha.
Majina naitwa Naomi Deus, nasoma darasa la saba. Mzazi wangu aliniambia nifanye mtihani wa darasa la saba kwa kuwa alikuwa hana uwezo wa kunisomesha. Mimi nikaona mwenyewe nianze kufanya vibarua nipate hela ya kununua mahitaji ya shule. Naenda kwenye vibarua, nikipata hela nanunua nguo za shule, madaftari, viatu. Tunamshukuru Rais Samia kwa kutuletea wataalamu wa sheria. Amekuja kuelimisha, lakini baada ya elimu nikaenda kueleza changamoto zangu, anisaidia, akamuita mzazi akamuelewesha. Sasa amekubali kunisomesha na ameniambia nisifeli.
Mimi niko naitwa Mama Naomi, naitwa jina langu Salume, lingine Shija Manguno. Changamoto ya Naomi, mimi namwacha Naomi hivi anaenda shuleni, anavaa anamaliza kuvaa shuleni. Sasa Jumamosi na Jumapili anaendaga. Sasa mimi uwezo sina, niende kwenye shamba nifanye kazi, chakula wale nini, na watoto wingi, vijukuu wapo wawili na yeye namwambia wewe nenda wapi kwenye kazi. Mimi mama sina uwezo kabisa wote wote kabisa sina uwezo wanangu. Yeye Jumamosi na Jumapili anaendaga nani kwenye kazi, anunue ile shati na sketi na daftari. Sasa mimi nitafanyaje? Sina mtu wa kunisaidia. Simkatazi mama, simkatazi kabisa. Yeye ana majungu, akaja shule anarudi anasema nimeaga. Nimeshukuru watoto wa Samia, asante, ninawashukuru mnaniita kuja hapa kuita wa Naomi asome shuleni. Na mimi nimekubali kumsomesha Naomi, lakini sina uwezo, atasoma, sitamzuia kuja shuleni.
Mimi ni mwalimu wa shule ya msingi Nyang'hwale ambayo iko wilaya ya Mbogwe mkoa wa Geita. Katika matokeo ya mtihani tuna changamoto mbalimbali za watoto kutokufanya vizuri katika mitihani. Baadhi ya changamoto hizo ni hasa kutokana na watoto kuelekezwa kufanya vibaya katika mitihani ya mwisho. Na tunao ushahidi kwamba mitihani wanapokuwa wanafanya ile ya kujipima kabla ya mtihani wa mwisho, mtoto anakuwa anafanya vizuri, lakini inapofika matokeo ya mtihani wa mwisho, hasa mtihani wa kumaliza shule ya msingi, mtoto anafanya vibaya. Na hii inatokana na kwamba mzazi anakuwa hayuko tayari kufanya kumwendeleza mtoto kwenda sekondari. Kwa hiyo hii ni changamoto ambayo tumeipata baadhi ya familia kuwaelekeza wazazi watoto wasifanye vizuri katika mitihani yao. Natolea mfano, mwaka jana tulikuwa na watoto 36, lakini waliofaulu ni watoto 15. Baadhi ya watoto waliofeli kabla ya kufanya mtihani walikuwa wanaeleza changamoto zao, lakini baadhi tulijaribu kufanya mkutano na wazazi. Baadhi ya wazazi ambao walitegemea kwamba watoto wao wasifaulu, hata kwenye mikutano yetu hawakuweza kuhudhuria. Tumekuja kuligundua kwamba watoto ambao wazazi wao hawataki kuwaendeleza ndio hawataki kushirikiana na sisi hapa shuleni. Kwanza kabisa nipende kusema kwamba tunashukuru sana kwa ujio huu wa wageni ambao wanatoa elimu kuhusu msaada wa sheria. Tumeweza kukutana na baadhi ya wazazi ambao wanawazuia watoto wasifanye vizuri hasa katika mtihani yao, lakini kupitia hao wageni wameweza kuzungumza nao na kuwaeleza faida za kusoma, lakini wameweza kueleza Kwamba madhara ya kuweza kuwaachisha watoto shule.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.